Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wazee wa Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kwamba imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi kwamba leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya moyo safi wa Bikira Maria. Jana Mama Kanisa aliadhimisha sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Matukio haya mawili yana uhusiano wa karibu mno. Francis Eudes, huyo alikuwa Mfaransa, yeye mara ya kwanza alikuwa anaviadhimisha pamoja moyo mtakatifu wa Yesu na moyo safi wa Bikira Maria. Na katika kuanzisha shirika lake alikuwa ameona kwamba matukio haya yalipaswa yawe pamoja, lakini kwa sababu mbalimbali na liturujia ya kanisa yaliweza kutenganishwa, lakini bado yameona yalivyowekwa yamefuatana. Jana kama tuliona moyo mtakatifu wa Yesu ambao umejaa mapendo na umejaa huruma kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni mdhambi, na humo ndani zilitoka sakramenti za kanisa. Lakini tukumbuke kwamba huu moyo wa Yesu ambaye ni Yesu mwenyewe, kwanza alipokelewa duniani na mama Kwa hiyo Mungu alimwandaa Bikira Maria awe ni chombo chake cha kwanza, tabernakulo ya kwanza ya kumpokea huyu mkombozi. Ndio maana Bikira Maria yeye akawa safi. Mungu alijiandalia sehemu safi isiyokuwa na doa. Ndio maana huu moyo wa Bikira Maria, yeye aliendelea kubaki mtakatifu tangu kuumbwa kwake. Mungu amejitengenezea hiyo sehemu ili mwanaye atakapofika duniani aweze kuzaliwa humo. Ndio maana tunasema mama asiyekuwa na doa, Immaculata. Hakuwa na dhambi. Hakuwa na dhambi kabla ya kupata mimba ya Yesu, wakati amemzaa Yesu, na hata baada ya kumzaa Yesu. Yeye alibaki kuwa mtakatifu. Moyo wake ulibaki kuwa mtakatifu, moyo safi. Na ndio maana hata katika kazi ya ukombozi Bikira Maria aliendelea kushikamana na mwanaye, aliendelea kuongozana na mwanaye katika kazi ya ukombozi. Hakumwacha Yesu popote. Ndugu zangu, tunayo mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa Bikira Maria. Bikira Maria pamoja na changamoto ambazo alipitia, yeye alibaki kuwa mwaminifu. Pamoja na uchungu aliopata, pamoja na huzuni mbalimbali alizopitia, yeye hakuachana na Kristo. Tukumbuke baadhi ya matukio. Tukio la kwanza linalojitokeza, tunaona hili la leo katika Injili ya leo tulisikia. Mtoto anapotea siku tatu hamuoni. Tunaona hata yeye mwenyewe anasema, mimi na baba yako tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Ni tukio la kusikitisha. Mtoto haonekani siku tatu. Kumbe ndugu zangu, tunayakumbuka pia maneno yale ya Simeoni. Kipindi kile alipokutana na Yesu mara ya kwanza, Simeoni alimwambia Maria, huyu atakuwa sababu ya kuinuka na kuanguka kwa wengi, na uchungu kama upanga utauchoma moyo wako. Bikira Maria aliyaweka haya yote moyoni. Tuone huu ni moyo wa namna gani ulihifadhi hivi vyote katika hali ya uvumilivu mkubwa. Kwa Bikira Maria ni mvumilivu, ndio maana anaweza kudumu katika njia ya Mungu. Ndugu zangu, tunaona anaongozana na mwanaye mpaka pale Kalvari, anapomwona mwanaye mpaka dakika ya mwisho anakata roho. Huenda angekuwa mama mwingine angeweza kutenda dhambi, labda angetoa matusi, angefanya nini, lakini huyu mama pamoja na uchungu wote ule bado aliendelea kumtumainia Mungu, na hata furaha yake inapokamilishwa na roho, inapofika ufufuko, ndiyo maana mwishoni Bikira Maria anapata mastahili ya kupalizwa mbinguni mwili na roho kwa sababu ya utakatifu wake. Tunajifunza nini ndugu zangu tunapoadhimisha kumbukumbu hii ya leo? Somo la Injili limetuambia kwamba Yosefu pamoja na Bikira Maria walipogundua kwamba mtoto wao hayupo katika msafara, wanaanza kumtafuta. Sisi nasi inawezekana tuko kwenye msafara wa mambo mbalimbali, hapa na pale tumemsahau Kristo. Mioyo yetu haijafungamana tena na Kristo. Kristo hayupo pamoja nasi.
Na Yesu tutampata katika mambo kadhaa tunapozipokea sakramenti zake katika mastahili. Tunayo sakramenti ya kitubio. Pale ambapo tumempoteza Kristo, tuone kwamba Kristo anapaswa awepo kati yetu. Sisi ndio tumemkimbia Kristo. Turudi Yerusalemu, tuikimbilie sakramenti ya kitubio ili tuweze kumpata Kristo. Tupate pia nguvu, tupokee Ekaristi Takatifu katika hali ya neema. Tutadumu pamoja na Kristo. Tulisome neno lake, tutakutana na Kristo. Kumbe msafara wetu inawezekana ni maneno yetu ya uongo, inawezekana ni choyo, inawezekana ni unafiki, inawezekana ni masengenyo, na yote yale ambayo yanatufanya tutengane na Kristo. Leo tuombe hiyo neema, tumuombe Mama Maria ambaye ni mama yetu sote, atuombee kwa mwanaye ili tuweze daima kuambatana na Kristo. Jambo lingine tunalojifunza kutoka kwa Mama Bikira Maria ni uvumilivu. Katika kumtumikia Mungu, tukumbuke kwamba tutapambana pia na changamoto mbalimbali. Yoshua bin Sira anatuambia daima, tukitaka kumtumikia Mungu, mwanangu, uandae moyo wako kujaribiwa. Na sisi tutapata changamoto. Safari ya Bikira Maria haikuwa rahisi hivyo. Ilijaa changamoto mbalimbali, ilijaa uchungu, ilijaa huzuni, lakini mpaka mwisho anafanikiwa. Moyo wake unabaki kuwa safi, mtakatifu. Nasi kupitia sakramenti ya ubatizo tumefanywa kuwa safi. Bado tumepewa sakramenti ya kitubio kuendelea kujitakasa daima. Tuombe neema hiyo katika misa hii takatifu. Tumuombe Bikira Maria, huyu mwenye moyo safi, atuombee kwa mwanaye. Tumuombe Yesu mwenyewe ambamo sakramenti zinabubujika kutoka moyo wake, ili na sisi tuwe safi, tuendelee kutumikia tukiwa na mioyo misafi, tukiwa tumejaa unyenyekevu. Tujione kwamba sisi ni watumishi ambao tunatumikia tukiwa na taraji ya kupata utakatifu. Tumsifu.